Ukiona ninacheza cheza moyoni nimemwona Yesu. Oh, mimi na Yesu tu marafiki, mimi na Yesu tumepatana. Ukiona ninaimba imba moyoni nimemwona Yesu. Mimi na Yesu tumepatana. Ukiona ninaimba imba moyoni. Haya, maliza, maliza. Haya. Kama umebarikiwa sema amina. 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 1, 2, 3, 4.
Open.
Fungua mlango, nitaingia ndani yake, nitakula pamoja naye na yeye atakula pamoja nami.
Then I will enter. I will dine with him and he with me. Hallelujah.
Oh, hallelujah.
I'm not Mungu kama wewe sijawahi ona. Kama wewe sijawahi ona. Mungu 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 kama wewe. Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe nguvu zangu Baba, ni wewe.
Ni wewe Bwana,
Hallelujah. I want us to pray.
Ningependa tukaweze kuomba.
Nataka msonge mpaka hapa karibu.
Just come closer, please.
Just come here.
Kujeni hapa karibu.
The Lord is in this place.
Mungu yuko mahali hapa.
Mungu ako hapa.
The Lord is here.
The Lord is here.
Yesu yuko hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
We can feel His presence.
Huu ni wakati, ni wakati wa mabadiliko.
This is a time for change. The time for change is today.
Wakati wa mabadiliko ni
The time for change is now.
wakati wa mabadiliko ni sasa hivi.
And you cannot experience change not unless you give your life to Jesus.
Na huwezi kupata ama kuhisi kabla wewe hujampokea Yesu.
So if you are here
Na kama uko hapa sasa bila kuogopa mtu yeyote,
without fear, because your salvation
kwa sababu
is not a simple thing.
wokovu sio kitu cha kawaida ama bure tu, ni kitu ambacho ni muhimu sana.
It's something which is very important. So don't fear people.
Kwa sababu usiogope mtu yoyote, usiogope watu watasema nini.
Don't fear what people can say. Come out.
Njoo jionyeshe.
Declare Jesus.
Oh, jionyeshe, mtangaze Yesu.
Hallelujah.
Oh, hallelujah, glory to Jesus.
Kuna watu walikuwa wananiambia maneno.
Some people have been telling me someone.
When I said yes to Jesus in Form 2,
Wakati niliposema ndio kwa Yesu kidato cha pili,
wanauliza huyu jamaa anafanya nini?
they asked themselves, these people, what is he doing?
What is he going to do?
Huyu mtu atafanya nini?
Mimi nikatoka.
And I just came out.
Nikaomba ombi.
I prayed, I made a prayer.
Confidently.
Oh, kwa ujasiri mkuu.
Then there was turn of events.
Na kulikuwa na mabadiliko.
Hallelujah. So you are here, you want to give your life to Jesus.
Hallelujah. Uko hapa sasa unataka kumpokea Yesu.
Inua mkono.
Inua mkono mahali ulipo.
Kama unataka kupeana maisha yako kwa Yesu.
Kama unataka Yesu abadilishe maisha yako.
I can see people.
Ninaona watu, Just come close.
Can Karibia hapa. Mungu anakupenda. Come here.
Come, come, sogea, usiogope.
Kujeni karibu.
Usiogope, just clap to the Lord as they come.
Wapigieni makofi. Oh, wapigieni makofi.
Come, come.
Hallelujah.
Njoo, njoo.
Hata wale wako kule.
Even those that are far there.
If you want to give your life to Jesus,
Kama unataka kumpa Yesu maisha yako, oh, njoo, sogea kama mwanaume jasiri.
come here like a man. Even if you are a woman, come here like a man and be open.
Hata kama wewe ni mama, njoo kama mwanaume na uwe wazi.
Give your life to Jesus.
Patie Yesu maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua kuna injili nyingine tunahubiri hapa.
Oh, sometimes we preach messages here.
We want to say it clearly.
Na tunataka kutangaza waziwazi.
Come.
Njoo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama kuna mwingine anahitaji kupokea Yesu,
If there is another person who wants to accept the Lord Jesus, just come near.
karibia hapa. Just come here.
Songea, songea.
Just come here.
Songea, usiogope, songea.
Come here, my sister.
Songea, ni wewe tunakungojea dada.
Come here, my brother.
Songea, songea ndugu yangu.
Come here, my father.
Songea, songea. Uko wapi?
The Lord is in need of your life.
Oh, Yesu anahitaji maisha yako.
The Lord wants to love you.
Oh, Mungu anataka kukupenda.
He wants to transform you.
Anataka kukubadilisha.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Ungetaka kuokoka?
You want to get born again?
Just come here.
Just come here. Njoo, njoo. Njoo. Kuna mwingine, kuna mwingine.
Na ijulikane kwamba yuko Mungu wa Elijah. Na ijulikane kwamba yuko Mungu wa na ijulikane.
Oh.
Ijulikane kwamba yupo
Mungu wa Elijah.
Na ijulikane kwamba
Yuko
Mungu wa Elija.
Na ijulikane.
Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Elija. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Elija.
Ningetaka tuombe na wao kwa mbele hapa.
I want to make a prayer with these people that are come close here.
Hallelujah. We want to pray for these people.
Hallelujah.
After this,
Kuomba nyuma ya maneno haya, unaenda kuamini
you are going to believe that Jesus has come inside you
ya kwamba Yesu ameingia ndani ya moyo wako
and will start transforming you.
na ataanza kubadilisha maisha yako,
And what is going to start in you,
na kile ambacho ataanzisha siku ya leo ndani yako
he will bring it to accomplishment.
na ataenda kukikamilisha.
Kama kuna mwingine angetaka kuokoka na uokoka, tafadhali kuja hapa.
If there is any other person that wants to receive the Lord Jesus, you can come.
Tunataka kuomba.
We want to make a prayer.
Kama unataka kuokoka, kuja hapa.
If you want to accept the Lord, just come closer.
Just come, just come, just come forward.
Njoo, songea jameni, songea.
Come here, come here, come here, come here, come here.
Usiogope. Just come.
Come here, come here, come here, come here.
Njoo, njoo.
Hallelujah.
Njoo. Hallelujah.
Now we are going to pray.
Naenda kuomba.
Tutaomba kwa Kiswahili. Semeni Bwana Yesu, nimekuja kwako.
Bwana Yesu, nimekuja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi,
Ninakiri dhambi zangu.
ninakiri dhambi zangu.
Nisamehe dhambi zangu Bwana.
Nisamehe dhambi zangu Bwana.
Ninafungua moyo wangu.
Ninafungua moyo wangu, uingie ndani yangu, unitawale.
Uingie ndani yangu. Unitawale. Asante kwa damu yako uliyomwaga msalabani.
Asante kwa damu yako uliyomwaga msalabani.
Tumia hiyo damu kunitakasa.
Tumia hiyo damu kunitakasa, nifanye kiumbe kipya.
Nifanye kiumbe kipya. Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Katika jina la Yesu Kristo
Katika jina la Yesu Kristo nimeokoka na kuamini.
nimeokoka na kuamini. Somebody celebrate the Lord. Hallelujah. You might be in this place. You are sick.
Na uko mgonjwa, njoo tu hapa mbele.
Just come forward. The Lord is going to heal you.
Yesu atakuponya kwa sababu yuko mahali hapa.
Simply because he is here. You are there and you are sick.
Uko mahali pale na wewe ni mgonjwa.
Kwanza kama umeugua, inua mkono wako.
Kama wewe ni mgonjwa, inua mkono wako.
Ama kama uko na hitaji fulani,
If you have any need, Yesu yuko mahali hapa kwa ajili yako.
the Lord is there for you. Hata kama ni familia iko na shida,
Even if it is your family that has got problems,
Mungu anaweza badilisha jamii yako.
He can change your family.
If the problem is in your business,
Kama tatizo liko katika biashara, Mungu pia anaweza badilisha.
the Lord can transform. If the problem is in your education, the Lord can do it for you.
Pengine shida iko katika elimu yako, Bwana anaweza kutenda kwa ajili yako.
Sasa uko hapa na uko na hitaji lolote, just come.
You are there, you just have a need, just come. Njoo hapa.
Just come.
Just come. Njoo.
Just come, come here. Wapigieni makofi wanapokuja.
Clap to the Lord as they come.
Hallelujah. Just come here. Come here, come here, come here, come here.
Njoo, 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 njoo. Sogea, Usiogope.
Come here, come here, Come here, come here, come here, come here, come here.
Bwana yuko hapa, sogea.
Hallelujah.
Hallelujah.
He is called the mighty God.
Anaitwa Mungu mkuu.
He is the unchangeable changer.
Yeye ni Mungu asiyebadilika.
Hallelujah.
Hallelujah.
He is going to heal people here.
Anaenda kuponya watu siku ya leo.
Some people are going to forget their diseases.
Watu wengine wataenda kusahau magonjwa yao kabisa.
Some people are going to forget their problems.
Watu wataenda kusahau.
Intercessors in this place.
Watu ambao ni waombezi mahali hapa, waombezi, ombea watu mahali hapa.
Intercessors, pray for the people. Hallelujah.
Hallelujah.
We worship you, Father.
Tunakuabudu Baba, tunakupa utukufu.
We give you glory. You are mighty in this place.
Wewe ni Mungu mkuu mahali hapa.
You are holy.
Wewe ni mkuu.
You are powerful.
Wewe ni mkuu mwenye uwezo.
You are glorious.
Wewe ni mkuu mwenye uwezo.
You are mighty.
Wewe ni mkuu Jehova.
You are the mightiest.
Wewe ni mkuu Jehova.
You are the King.
Wewe ni mfalme.
You are great.
Wewe ni mkubwa.
You will, my God.
Wewe unaponya.
I pray that you come down upon that place.
Ninaomba ushukie watu hawa Bwana.
Let the land of glory be in that place.
Oh, wataa utukufu wako ushuke mahali hapa.
Touch the people. Touch them now. Touch them now.
Oh, hallelujah.
In the mighty name of Jesus.
Yes, Lord, yes, Lord.
Oh, mighty Jesus.
Oh, yes, Jesus.
Oh, mighty Lord.
Jesus Christ.
I rebuke every disease, every form of disease in that place.
In the name of the Lord. We paralyze satanic forces.
Be healed in the name of Jesus.
We demolish those strongholds.
Heal the people in church in the name of Jesus.
We arrest the kingdom of darkness tonight. In the mighty name of Jesus.
I pray for healing.
We paralyze in the name of the Lord.
I pray for healing. Touch them. Touch them, my Jesus. Touch, touch. In the name of Jesus. We pray for touch.
Yes, the fire of the Holy Ghost. Let it sweep over.
In the name of Jesus. We bless you.
Let it sweep over.
We bless you, Jehovah God.
Let it sweep over. Let it sweep over.
You are mighty.
Let your presence move.
You are glorious.
In the name of Jesus.
You are holy.
In the name of Jesus.
You are powerful.
In the name of Jesus.
You are mighty.
In the name of Jesus.
I break every covenant of the enemy in the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, yes, Lord.
I destroy the works of the devil in the name of Jesus.
Father, touch. Touch the hearts of men, O God. Touch their lives.
And I declare the people of this place free in the name of Jesus.
Touch their hearts, Father. In the name of Jesus. Hallelujah.
Kariobangi in the name of Jesus.
Hallelujah. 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 Oh, hallelujah.
Father, we worship you.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, hallelujah.
Thank you, God.
Yeah.
Thank you, mighty Jesus.
Oh, hallelujah.
Thank you, mighty God. Thank you, Jesus. Thank you, mighty Jesus. We worship you, Jehovah God.
Tunakuabudu Jehova.
You are mighty in this place.
Wewe ni mkuu mahali hapa.
You are great in this place.
Wewe ni mkuu mahali hapa.
You are so powerful in this place.
Unaweza yote mahali hapa.
There's no other God like you.
Hakuna mwingine kama wewe.
Father, I worship you.
Baba, ninakuabudu.
Father, I come before your presence again.
Baba, ninakuja mbele zako tena.
I worship you because you are mighty.
Ninakuabudu kwa sababu wewe ni Mungu mkuu.
Thank you, Lord, for this place.
Asante kwa sababu ya mahali hapa.
Thank you for the people of Kariobangi.
Badilisha uchumi maisha kwa sababu wewe ni Bwana.
Because you are the Lord. I pray, Jehovah God, that the people of this land will not lack.
Naomba Jehova Mungu ya kwamba watu wa sehemu hii hawatakosa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. We have welcomed your servants.
Oh, tumewapendeza naomba wabariki.
I pray that you bless them. I speak a word of blessing. I break every curse that they have been operating under.
Ninaonena neno la baraka, ninavunja laana ambayo inaendelea mahali hapa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Every form of curse be broken.
Katika kila hali ya laana ivunjike, ivunjike, ivunjike katika jina la Yesu.
Be broken. Be broken. In the name of Jesus. All the demons, leave the people.
Kila majini, achilia watu, achilia watu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I pray that people are getting transformed.
Ninaomba watu wanabadilishwa, watu wanabadilishwa katika jina la Yesu.
People are getting transformed. In the name of Jesus. I speak fire. I speak fire.
Ninatangaza moto, natangaza moto, moto wa Roho uchome, uchome kila kazi ya shetani katika jina la Yesu.
Fire of the Holy Spirit. To consume. To consume every work of the enemy. In the name of Jesus. Every voice that is speaking against this land,
Kila sauti ambayo inanena kinyume cha eneo hili ninainyamazisha katika jina la Yesu.
I silence in the name of Jesus. Everyone is spoken against them.
Kila neno ambalo linanena kinyume chao
I finish its power in the name of Jesus.
ninaharibu mamlaka yake katika jina la Yesu.
How many are happy right now?
Wawili wawili, haleluya.
How many are blessed?